Habari, kwa majina naitwa Thomas Charles Thomas. Leo ningependa kuongelea kisa kimoja cha mfalme mmoja. Kabla hajaenda vitani, alimtafuta rafiki yake mmoja aliyemwamini sana na akampa ufunguo, akamwambia kwamba nenda vitani ndani ya hizi siku 4, kama sitarudi na kuachia ufunguo huu, utamfungulia mke wangu na atakuwa kwako, kwa sababu nimemfungia kwenye chumba hiki maalum, kwa sababu naogopa watu wanaume wengi wanamtamani kwa jinsi alivyo. Baada yule mfalme kipindi yuko njiani sasa anaelekea vitani, baada ya dakika 30 tu akaona nyuma yake kuna farasi na mtu yuko juu ya farasi ile iko kasi na kimbia kumfuata yeye. Yule mfalme alishangaa na akashtuka sana. Pia akamgeukia akakuta ni rafiki yake, akamuuliza kwa nini, mbona uko hivyo? Yule rafiki yake akamwambia kwamba nimejaribu kufungua, nimetumia funguo zote zile, nimefungua zote zimegoma kufunguka. Kwa hiyo hichi kisa kina maana kwamba usimwamini mtu pia kwa yani, hamna binadamu ambaye amekamilika. Ni kwamba kabla ya kuamini mtu inabidi tuwe makini sana na tuwe tumejidhihirisha kwa watu, kwa sababu kama mfalme tu alisalitiwa ndani ya dakika 30 na rafiki yake mmoja aliyemwamini sana. Kwa hiyo ningependa tuwe makini sana kwenye maisha. Ya, ni hivyo tu. Karibuni, tutaendelea kuelimishana zaidi.